Maziwa mala.
Eh?
Umetoa wapi maziwa mala?
Ah, hiyo msichana napea mimi sijui hata jina yake.
Na unasikiaje sasa hiyo kukutengeneza? Ha? Unasikiaje?
Nasikia poa, lakini asinyoroshe hapa kwa mkono.
Wamenyorosha mtu ukaona?
Eh, kapiga mguu.
Hapo. Wewe unasikiaje hapo? Hapo. Wewe unasikiaje? Hebu nione makucha yako ya mkono. Kwani umewekewa rangi inafanana bila yako? Ile ingine ya usitoe hiyo.
2000 plain. Gel ni 1000 bob. Kupaka mguu na mkono ni 2000.
Eh? Farda. Aha. Ni pesa mingi.
Unasema ni ngapi?
5,000.
Vijana.
Eh?
Mtu?
Kutengeneza tu hivyo peke yake
Eh.
Eh.
5,000.
Wewe unasema hivyo.
Na 5,000.
Kwani inafaa ikuwe pesa ngapi?
Mimi nafikiri 200.
200.
200.
Hata maziwa mala yako
Kupakwa gel ni 200. Umfungulie spa yako hapo.
Hiyo 200 ni kununua maziwa mala.
200.
Yaani kupakwa gel ni 200.
Eh?
Kuliko pesa mimi hiyo.
Ya, kuliko 5,000
Pesa ngapi? 5,000 inatosha pesa yangu sasa.
na nyama na maziwa mala.
Na nyama sana. Na maziwa mala.
Nataka ulipe saa hii ukimaliziwa.
Mama natupa pesa yote kwa ajili ya mguu tu.
Wametuma pesa kwa ajili ya mguu.
Na mimi najua kusukia hata mama wewe.
Lei kupaka mguu na mkono ni 2000.
Hey,
Si utalipa?
Nini?
Lakini ujue kama huwezi lipa, unafunguliwa hiyo kitu
5000.
Ah,
mpaka kesho asubuhi.
sababu hata kuluro kwa mimi nasema basi wacha nifanye kazi ya Mungu.
Eh? Hebu fanya kazi ya mwezi hapa. Hata kama unafanya kazi gani
hapo sasa utafanya kazi gani?
ya kuosha hapa?
Hapa hakuna kazi ya kufanya. Sasa inabidi unalipa pesa.
Unalipa ama wakufungulia hii kitu mpaka asubuhi. Wakuache.
Utamtraumatize.
Okay.
Ukimaliza unalipa.
Rudisha hii.
Mimi nasema
Rudisha ndani.
Eh.
kita mtu mwenye analeta sisi na ikija hapa.
Mwenye ametuleta alipe.
Mwenye analeta sasa hapa.
Hapa.
Kwa maana hata sisi inakaa kama bubu tu.
Eh. Mimi nakaa kama bubu.